Bwana, mmoja kumtembelea mdogo wangu Nenga. Vipi bwana harusi?
Ah, tajiri joto magari.
Niambie mdogo wangu.
Bana, nasikia unazipangua gari kama nini.
Kawaida tu mdogo wangu, si nilikuwa star kama wewe sasa hivi.
Mganga yule yule mbadilisha.
Ah, nimebadilisha mganga. Yule aliniangushaga kweli.
Una baya kama Nyamuga.
Ukifa uozi miaka ya tembo. Bwana mdogo wangu, hapa nimefuata sound bar kwako.
Eh. Eh, bwana sio simu.
Unajua? Sound bar, nasikia una sound bar ya ukweli ya Ulaya ya kijanja.
Ah, sound bar zipo za kutosha ndugu yangu. Nakupa JBL kabisa hii hapa.
Ndio yenyewe JBL.
Ah, hii mtaa mzima unaweza kutoka nao peke yako.
Ah, okay. Sema kia Mungu.
Yaani ikiibiwa umeipata. Kwa sababu yenyewe address.
Kweli? Kweli?
Ah, wezi unapata asubuhi mchana, yani kuanzia kama umeibiwa saa 12, saa 2 usiku alonunua, aloiba, kama kuna mtu alishiriki hata alipigiwa simu, wote unao ndani kwa sababu wanao peke yako mtaa mzima. Na inauzwa hapa tu.
Nakubali mdogo wangu.
Na ina serial number, kila kitu, guarantee kila kitu.
Nakubali mdogo wangu. Nakubali mdogo wangu. Jamani, karibuni kwa wingi kabisa. Leo niko live kwa Nenga hapa, watoto wa mjini yote, yani kama mnavyoniona hapa. Nimekuja kuchukua sound bar ya ukweli kabisa ya kijanja ya Ulaya kabisa.
Ah.
Yuko makini kabisa. Hii unaambiwa mtu yeyote atonunua, atofanya nini, ikiibiwa wote mnakamatwa. Kwa hiyo vitu ni hatari kabisa.
Hii uhakika kabisa mzee baba, extra base hii ndugu yangu.
Ni kweli kabisa.
Ah, tunazituma kutoka hapa tunatuma South Africa, watu wa South wananunua hapa. Sasa wewe unakosaje?
Ah, nakubali. Basi jamani. Kwa hiyo karibuni kwa wingi kabisa jamani. Watanzania wote mnavyoona kijana mwenzenu hana mababa, hana mabishi kama mnavyomuona. Kanyooka. Au sio? Mje mumsupport. Yaani kama hujaja kwa Nenga kijana mtu.